Live and direct kutoka Dar es Salaam bana, niko mitaa ya Tegeta kwa Ndevu au vipi bana? Tegeta ni kubwa sana, ila kwa Ndevu ni sehemu moja tuna niko hapa kama ambavyo unafahamu kwamba Tegeta kwa Ndevu ni sehemu moja ambayo ina pirika pirika nyingi, biashara ziko nyingi sana, watu wanafanya biashara zao na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyomuona hapa blaza yetu anachoma choma zake mahindi. Mimi nimezoea kuona mahindi watu yanaliwa sana kipindi cha mvua, cha baridi. Sasa hichi kipindi cha jua inakuwaje? Inakuwaje?
Freshi kama kawaida,
Poa. Kipindi cha jua na cha mvua, mahindi huwa yanatoka sana kipindi gani?
msimu wa mvua ya
Msimu wa mvua. Sasa hivi inakuwaje kuwaje?
sasa hivi kidogo magumu, unajua jua kali sana, nini joto kali, kwa wanakuwa chache sana.
Msimu wa mvua kwa nini watu wanakula sana mahindi?
Sijui joto yani baridi labda inakuwa tumbo inakuwa kali sana labda kwa inakuwa kidogo wanakimbilia sana yani kama.
Bana, niko mitaa ya Tegeta and of course hii ni On the Street. Mimi naitwa Jackie Charles. Kama kawaida huwa napita kitaani kwako nikiwa msanii ama wakati mwingine huwa napita tu kukuonesha mitaa mbalimbali ili kama hujawahi kufika basi uweze kufika, kupita na kuona ni shughuli gani ambazo zinafanyika. Tegeta kwa Ndevu ni sehemu ambayo ina pirika nyingi, biashara ni nyingi na watu wako resi sana kutafuta kile kitu ambacho anaweza akarudi nacho nyumbani, au vipi? On the Street kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni. Bwana leo niko na mmoja kati ya comedians ambao wanafanya vizuri sana kwenye Star wa Kitaa ya On the Street. Tutapiga naye story nyingi sana, lakini pia vile vile tutaenda kuzitazama zile kali za kitaa. Kitaa kinasemaje pia haiwezi kukosa. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini pia vile vile subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania ili upate vipindi vyote. Bana, mimi nisiongee sana, zitazame kali hizo hapo alafu twenzetu kwenye Star.
Star wa Kitaa.
Kuna misemo mingi umeisikia, lakini hii bado hujasema na utasema. Ni msemo ambao ulitrend sana na watu wengi wamekuwa wakiutumia sana. Naamini huenda ukawa ulikuwa unamfahamu ambaye alianzisha msemo huu, lakini leo bwana, kupitia On the Street niko naye, tutapiga mastori mengi sana. Huyu ni comedian ambaye anafanya vizuri, lakini baada ya kuoa tu bwana, hey, kabadilika ndugu yangu. Anaitwa KAGO 360, tuko naye kwenye Star wa Kitaa ya On the Street, tuko zetu mitaa ya Tegeta kwa Ndevu. Tegeta kwa Ndevu.
Ya kwa ndevu hapa.
Ukiambiwa utengeneze kikomedi fulani kuhusiana na Tegeta kwa Ndevu kwa maneno tu, utaiwekaje hii?
Sijajua mwenye ndevu alikuwa ni nani. Yaani hizo ni ndevu za aina gani ambazo mpaka yani tukasema hizi ndevu ni unique. Tuzipe jina. Ni sharubu au ni nini? Yaani haijaeleweka mpaka sasa hivi mwenye ndevu hapa kwa Tegeta. Na vitu waulize ni nani huyo? Ni mtu gani mwenye ukoo gani aliyekiwasha hapa kwenye hizo ndevu? Yeah.
Ndevu zako hizi tunaziweka kwenye kundi gani?
Hizi? Hizi nani tu hizi. Hizi unajua hizi lazima mwanaume uwe nazo hizi. Wanawake wanakuwa na za chini tu. Lakini kuna mwanamke ana hizi, huo mwisho wa dunia. Kwa hiyo hizi ukinywa chai hizo unajua zinakuwa zinaingia kwenye kikombe.
Vipi hapo kikao cha mwisho alihudhuria kwanza?
Ndio mwenyekiti niko hapa.
Mwenyekiti, tunafanya wapi kikao cha?
Tarehe 20 mwakani tarehe 29, tarehe 30 mwezi wa pili.
Haina noma. Hiyo inabidi nihudhurie. Hiyo kweli inabidi nihudhurie.
Moja baba.
Bwana Kago anakutana na mashabiki zake. Hii ni On the Street kama kawaida, tunakutanisha mashabiki na wasanii ama watu ambao wanakuwa wanawakubali na kuwafuatilia. Hii KAGO 360 hii imetokea wapi?
Hiyo 360. Hiyo mambo ya geography, unajua. Walosoma geography, mimi nimesoma EGM. Kichwa kidogo kimbe kwa hesabu, ma geography. Ukizungumzia 360 yani news za dunia. Kwa hiyo hii inasema ni dunia yangu, dunia ya Kago.
Ukapata hapo. Okay.
Yeah.
Nilikuwa nafuatilia interview fulani hivi ya Said Said, akasema yeye ndo mtu ambaye alikusababisha wewe mpaka ukaenda Cheka Tu. Kuna ukweli wowote ama kama ni kweli una kitu gani cha kumwambia Said Said, lakini pia watu wajifunze nini kutoka kwake na kwako wewe pia?
Hiyo ni kweli kabisa na hamna kilichoongezwa chumvi wala kuficha ficha. Kusema kweli mimi nilimtafutaga. Ila ni mtu ambaye yuko humble sana, ni blue ambao kwa nje unaweza kujua ujamaa makuzi makuzi, lakini yuko vizuri sana kama hujamzoea. Mimi nilimtafuta, nilimDM, akaniambia, nikamwambia bwana blaza mimi nina 1 2 3, akanisikiliza. Unaona? Kwa ni mtu ambaye alianzisha safari yangu ya sanaa. Namshukuru sana na namkubali sana na namheshimu sana.
Hivi comedy, stand up comedy ama comedy ya kwenu hii ya kuigiza tu videos na kupost kwenye mitandao, ipi inalipa kati ya stand up comedy ama comedy ambayo wengi wanakuwa wanaifanya ya kupost tu videos kwenye mitandao?
Zote zinalipa. Unategemea wewe umetia nguvu wapi sana. Unaona kama mimi nafanya stand up, nafanya pia na clip. Unaona kwa stand up unalipwa na platform zinazokuita. Unaona kwa sababu ile ni biashara. Unaona kwenye mfumo wa clip nahisi kuna kuwaga na vitu vingi sana. Unajua sasa hivi kuna matangazo huku, ma endorsement manini, unaona. Watu wanatulipa kupitia promo za vitu, matangazo ya watu. Kwa hiyo unaangalia wapi umeweka nguvu yako kubwa sana. Unaona kama unaamua unatembea na stand up inalipa. Kama unajua bwana mimi clip sawa. Lakini mimi nimechagua vyote nafanya na naomba Mungu baadaye mambo yakiwa mazuri inshallah.
Kuna kipindi mlikuwa mnagombania misemo bwana. Ile ilishia wapi? Na misemo yako bwana ikabaki kuwa ya kwako, ilibidi mgawane sasa, huyu iwe ya kwake hii na huyu ya kwake iwe hii.
Kugombana na misemo sasa ile ilikuwa nani Ushafii na nani na Steve Mweusi. Yani wote tu unaona wote kuna huyu ambaye amepeleka viral, kuna huyu alianzisha lakini watu wakutilia maanani. Kwa basi tuseme misemo ya Steve Shafii.
Wewe kwako hamna mtu ambaye alijaribu kusema kwamba hii mimi ndo nimeanzisha wakati wewe ndo umeanzisha?
Kwangu bado hamna ambaye nani, kwa sababu mimi naangalaga kitu ambacho mimi sichekeshagi, yani vitu vigumu. Mimi nachekesha vitu vya jamii tu, vipo vya kawaida na watu wapendagi nani, mtu unamhadisia maisha yake. Yaani maisha yake magumu wewe unamhadisia.
Bado hujasema, ni moja kati ya msemo ambao mimi naufahamu. Hebu wakumbushe watazamaji wa On The Street misemo mingine ambayo uliianzisha na ikaenda viral na watu wote sasa hivi tunaitumia. Yani hata kama sio kwenye message, kwa sababu kuna muda unaweza kumwambia mwanangu leo nimechelewa ofisini, bado hujasema. Hiyo misemo tunaitumia sasa hivi imekuwa ni misemo ya kawaida. Hebu mkumbushe mtazamaji ambaye anakutazama misemo mingine ambayo wewe ulianzisha.
Ipo kadhaa, kuna ile ndio kubwa ndio nakuwa hapo. Kuna hiyo system ipo tu advance, hiyo nilifanyaga na Lux. Tukakaa tukaunda kitu ambacho watu wakakikubali, ila sasa hivi kikao cha mwisho kuwepo. Uhudhuria kikao. Mwanaume unaandikaje nani mambo? Mambo haina oh kweli. Juma Shadrack. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo watu wanaona mtaa wanaitika, wanavipenda. Yeah.
Comedy bwana inalipa sasa hivi, ndio maana tunaona comedians wengi sana kwenye mitandao wanatuonesha ni jinsi gani ambavyo comedy inakuwa inalipa kwa kutupostia labda magari ambayo wanatumia, endorsement ambazo wanakuwa wanazipata. Kwa upande wako Kago, comedy so far mpaka sasa hivi imekulipa kwa kiasi gani?
Imenilipa kiasi kubwa sana ambacho tofauti na hapo mwanzo. Ujue hizi kazi unavyoanza unaanza sio kwamba eti uje kuwa na mihela. Kitu unachokipenda unafanya tu. Mimi nistukia tu nafanya, napenda, sijui mambele kutakuwa na mahela ila unafanya. Ila baadaye unakuja unakwambia kwamba hii biashara na inalipa, ndio unaanza kutia maanani sasa. Mafanikio mimi kwa kubwa sana. Tumepiga hatua. Kwenye magari tutakuja huko suni. Kila mtu anaanza aanze kipi? Utaanza magari, uanze magari, utaanza kujenga, utaanza kujenga. Kila mtu na hobi yake.
Vijana sisi wote sisi ni vijana. Mimi labda kuingia kwenye ndoa nitaona kwamba mbona kama sijamaliza mambo yangu. Alkadhalika kwa vijana wa kiume, mtu anaona mimi bado sana kuoa. Kitu gani kilikusukumua ukaoa? Yaani uliona kwamba muda wako ndo huu wa kuoa au ulishikwa yani sehemu fulani ukasema huyu bwana lazima awe wangu wa milele?
Unasemaga unaweza kusema kwamba nasubiria nifanikiwe ndo nioe, kumbe maisha yanakusubiria uoe kwanza ndo ufanikiwe. Kwa hiyo unaangalia mwenyewe. Unataka ufanikiwe kwanza ndo uoe au uoe ndo ufanikiwe?
Wewe uliangalia nini?
Sasa mbona nimefanyaje sasa hivi?
Mna muda gani kwenye ndoa sasa hivi?
Tunaenda mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Unafurahi?
Na enjoy.
Yani una enjoy yani.
Na enjoy. Kuoa vijana tofauti, unajua mtu alioa na mbe bado ipo. Kuna kitu kinaongezeka.
Kama wewe hapo, tofauti tunauona.
Sio kama kunenepa, hamna. Sasa hivi napungua.
Ulikuwa umezidi yani.
Nilifutuka kwa sababu kuna mtu unamuoa afa anakuonesha sasa mwiko ndo kwake ndo kama yani kama kungu ndo alishia kwenye mwiko tu kumfundisha kupika tu. Unaona? Yeah.
Una kitu gani cha kumwambia mke wako? Anakutazama sasa hivi.
Mama Ikram nampenda sana, namkubali sana kwa sababu kila unasema kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke Mwenye akili na mwenye mawazo yuko nyuma yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananishauri vizuri, namkubali sana. Azidi tu kukisupport hicho kichwa kwa sababu kichwa kishachanganyikiwa. Hatuchekeshi mpaka tule, kwa hiyo ndio hivyo maisha yanaenda.
Kijana ambaye sasa hivi anataka kuingia kwenye comedy, unamshauri afate vitu gani vitatu vya msingi? Kwamba hivi vitu vitatu ukivifuata basi kesho kesho kutwa unaweza ukawa hata Koi Mzungu, unaweza ukawa KAGO 360.
Kikubwa nidhamu cha kwanza, cha pili kutumia muda effective, na cha tatu juhudi. Kwa sababu ukiwa na hivyo vitu vitatu utajua kwamba huwezi kwenda sehemu nyingine kama huna nidhamu. Yaani hata una kipaji vipi. Yaani kama nidhamu 0-0. Unaona? Na kuamini unachokifanya kwa sababu sanaa ni muda, wanasemaga unatafuta nafasi, unaonesha uwezo, unakuza jina, baadaye ndio mafanikio yanakuja. Huwezi ukaruka hizi step. Unaona? Ni kuheshimu tu unachokifanya.
Bana, huyu ni KAGO 360 na hii ni On the Street, tuko mitaa ya Tegeta, kwa ndevu tunapiga mastori na vitu vingine kama hivi. Yanga na Simba, uko timu gani? Unashabikia timu gani?
Wananijua. Wananijua. Tukipigwa wakifungwa tunachapa marudio pale.
Au sio? Hivi utaweza ukamwambia mtu tofauti ya Yanga na Simba kwa kipindi hiki hapo? Of course unajua Yanga ni timu ambayo imechukua ubingwa hapa nyuma kama mfululizo kama mara mbili mara tatu hivi. Kitu tofauti yake ni ipi? Unajua ubishani unakuwaga huko mwingi sana. Unaweza kumuelekeza mtu lakini asikuelewe. Ila wewe ni shabiki. Mimi nataka wape watu tofauti ya Simba ya miaka hii na Yanga ya miaka hii.
Tofauti zipo. Tofauti zipo hata kwenye jezi. Tunaanza kwanza kwenye jezi. Kwenye jezi wakae waruke, yani Yanga kama yani yule Sheria Ngoi tushamu advance sasa hivi. Sasa hivi yule tunamweka Bennett na Cheleani. Na anakula design, anachola sana. Unaona, so jezi zingine unakivaa kwa mbali ukiwa na kabonge ka kibanda cha gani. Tofauti kwanza hapo. Cha pili kuna jinsi timu inavyocheza. Unajua kabisa hii timu iko kitactics, rais wetu engineer yuko vizuri sana, unaona. Kwa mimi naongelea timu yangu. Sasa hivi tuna kocha mpya ila bado hatujamuona. Na matumaini hapo.
Matumaini hapo.
Ngoja tumuone.
Okay. Mimi nataka tufanye kitu kimoja hivi. Ngoja kwanza tusalimie wananchi, huenda bwana akawa na wanakupata. Pita pita pita. Eh bana, kwema?
Kwema vipi hali?
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Ndio tuna bajaji hizi.
Mapema tu.
Au vipi bana? Hapa ili kupanda hii waga ina cost vipi na tunaingia wangapi huko?
Hapa unakuja tu kibunda chako tunaelewana, hapo unapotaka kupeleka. Unakuja kibunda chako tunaelewana, unapotaka nakupeleka.
Sio ile ya kwamba lazima tufike wanne watano.
Hapana, hapana. Wewe njoo tuongee, tunakuelekea ni wapi? Tuongee biashara, safari inaendelea mwanzo mwisho.
Huyu tunamfahamu.
Oh bwana, kwa leo kwangu mimi nilikuwa namuona, japo kwa simfuataji sana lakini sio mgeni kivile.
Eti blaza huyu vipi?
Hata mimi mwenyewe ndo namuona leo.
Unamwona leo?
Yeah.
Blaza hapa.
Ah,
Bado kabisa. Embu akumbushe labda huenda akakujua kwa kukusikia.
Bado hujasema na utasema.
Ushaikusikia hii?
Ubaya ubwela.
Ushaisikia hii?
Hiyo baya bwela.
Huyu sasa ndo alioitengeneza hiyo.
Huyo eh?
Bado hujasema.
Okay.
Asa.
Unaitumiaga hiyo?
Ah, sio kusikia.
Hujai kusikia?
Sio kuisema hiyo.
Ila ushai kuisikia.
Nasikiaga tu anaongea.
Blaza ushai kuisikia?
hiyo nishaikusikia.
Waga unaitumia.
Naitumia sana.
Unaitumiaga kwenye nini? Ukimwambia mtu kitu gani unaitumia?
Ah, sana sana naitumia sana kwenye ushabiki wangu wa Simba.
Waga unaambia huyo shabiki wa Yanga huyo.
Ah, mimi napenda sana kuitumia kwenye timu yangu.
Simba yani wakifunga pale. Waga unasema
Simba bado hamjasema mpaka msema.
huyu bwana anaitwa KAGO 360 ndo ambaye ametengeneza huo msemo bwana. Una kitu gani labda cha kumshauri au cha kumwambia ni comedian, ni mchekeshaji?
Ah. Aendelee kutoa vitu ambavyo vinaeleweka kama hivyo.
Okay. Ili watu waendelee kuvitumia.
Eh. Furahia eh. Eh.
Kago umesikia? Inabidi utumie juhudi nyingi sana.
Pamoja sana.
Ndugu zangu hapa Tegeta kwa Ndevu bado hawajakupa.
Pamoja sana.
Oe, inakuwaje? Mbona umetoka kule mwanangu?
Shwari kabisa. Eh, bwana.
Kama kaa unamfuatilia huyu.
Kama sana sana.
Anaitwa nani huyu?
Kago.
Video yake ipi ambayo unaikubali sana au msemo wake upi ambao unaukubali?
Da, mzee wa vikao.
Ndio maana umetoka zako kule ukaja.
Ah, kabisa bwana, ila sema nakosa kutupandisha pandisha live anatukimbia bwana.
Pia, au sio? Hebu mwambie chochote, una kitu gani cha kumshauri au cha kumuuliza?
Eh. Da, sema aongeze nini? Aongeze juhudi kwenye kazi yake. Eh, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Uko unapiga picha hapo, unataka hata selfie? Fanya hivyo bwana.
Hebu.
Ndio muda huu wa kukutana na mastaa wenu bana.
Maliza hapo, maliza selfie. Bana, hii ni On the Street and of course tuko mitaa ya Tegeta kwa Ndevu, tuko na KAGO 360, bado hujasema. Tunaendelea kuzunguka mitaa, tutafika kitaani kwako, tucheck kupitia Instagram EFM Tanzania, TVE Tanzania, alafu hapo utaniandikia mimi pia kupitia Jackie Charles kwenye akaunti yangu. Tafuatilia kile ambacho utakuwa unaniambia. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Mpo, nataka unipe sifa za baadhi ya comedians ambao nitakuwa nakutajia. Mimi najua nyinyi ni wana, mnakutana, mna hang out pamoja, mnafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakutajia alafu unaniambia huyu mtu wa namna fulani hivi, yani kwa wewe unavyomdescribe, au sio? Tunaanza. Uko tayari?
Nipo tayari.
Wanakuona ujue.
Wanione vizuri.
Tuanze.
Nianze.
Steve Mweusi,
Steve Mweusi. Ah, mchapa kazi tu. Mchapa kazi. Kanyoka kwenye kazi zake, hataki masiala yule.
Ndaro,
Ndalo. Ah, Ndalo mtu wa toto kusema kweli. Sifichi.
TX Dula,
TX Dula. Ah, TX Dula charming, yuko charming, yuko poa. Muda wote anafurahi.
okay.
Ah.
Azaboy,
Ah, jitu la mapenzi hilo. Hilo jitu la mapenzi, hilo ishaisha yani. Nikwambia jitu la mapenzi imeisha.
Nanga,
Nanga. Ah, kwenye maji iko vizuri. Kwenye maji iko vizuri. Elewa maji.
Shafi,
Shafi Mnyamwezi sana. Yani Mnyamwezi kweli kweli. Yani kwambia Mnyamwezi, Mnyamwezi kweli.
Said Said,
Ah, huyo kuvaa. Kuvaa. Anapenda kuvaa kuliko kula.
okay. Mama Chanja,
Ah, hiyo kichwa kibovu kabisa. Huyo kujichetua muda wote. Akili hana.
Asma.
Asma. Asma mkimya.
Asma kimya.
Ila ukimchokoza, ila yuko poa, hana shida.
Okay. Sawa. Bwana, wao watakuja kutupa majibu kama hichi alichosema Kago ni ukweli. Na wewe mwenyewe?
Mimi?
Hii nafasi ya upendeleo.
Mimi muda wote na enjoy, sipendi kununua ujue.
Okay.
Yeah.
Bana, hii ni On the Street, ilikuwa na KAGO 360. Kama kuna chochote ambacho nahisi nimekisahau, basi unaweza ukaandika swali lako hapo, alafu yeye pia atakuwa anapitia na kujibu. Mimi nataka tumalize, unifanyie chochote tu kuhusiana na Tegeta kwa Ndevu hapa, ama chochote tu ambacho unahisi mashabiki zako wataenjoy kukiona kupitia On the Street ya TVE. Mimi nakuachia mic hapa, umalize.
Unakuta mwanaume yani eti ana bodaboda wake yani. Wiwi. Kikao cha mwisho kuwepo wewe. Hudhuria vikao. Shadrack, Juma. Wewe. Wewe unakuwaje na bodaboda wako? Eti ngoja nimpigie bodaboda wangu wewe. Kikao hiko tushakifunga, faili lake lina vumbi liko juu kule. Mwanaume ana bodaboda wake, mwanaume anatembea. Piga ngoko kweli kweli. Ngoko hudhuria vikao, sawa? Ni wewe kwenye kikao.
I hope umeenjoy kila kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia On the Street. Unachotakiwa kukifanya ni kuniambia next time nije wapi, nije kitaa gani, nikuoneshe vitu gani kutokea kitaa ambacho utakuwa umekichagua. Ni check kupitia Instagram at Jackie Charles, ama unaweza pia kutucheck kupitia Instagram page yetu ya TVE Tanzania. Ila nakukumbusha tu kwamba vipindi vyote tangu On the Street imeanza utavipata kupitia YouTube ambapo ni EFM Tanzania. Subscribe alafu ingia pale, tazama vipindi vyote, weka comment yako, share ili watu wengine pia waweze kujua na kuona ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakifanya. Na kukumbusha pia kwamba ni kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni utakuwa unatucheki hapo kupitia TVE. Bana, mimi sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Jackie Charles, the man behind the camera anaitwa Juma Lux, au sio bana? Bana, mimi kiatu changu kinatoka The Don Shoe Style, wanapatikana Victoria pale. Ukifika chagua kiatu chako au vipi ili utokee vizuri. Nilikuwa Tegeta kwa Ndevu siku ya leo. Next time niwe wapi? Nimeshakuachia code jinsi gani ya kunipata na kuniambia. Oya, enjoy vipindi ambavyo vinafuata. Bye.